Yes, hapa hivi niko kwa mandhari ya Chief Benard, Chief Benard, eh?
Kabisa.
Hapa si Mombasa, hapa ni Kwale.
Hapa ni Kwale County. Ukunda.
Investment country mzima.
Kila mahali bana. Huwezi invest place moja. Una make sure unawekeza kila mahali.
Kila mahali, kila mahali. Lakini mali zimekuwa mingi, bro.
Unajua sasa ukitumikia pesa vizuri, mali inakuwa mingi.
Nimeona majirani wenye unaishi nao.
Si unaona ni wanachama, unaona hizo pyramid.
Acha nionyeshane na kamera.
Waonyeshe, unaona nyumba ziko na pyramid kwanza, onyesha hii pyramid, ukiangalia ile pyramid ile pale pyramid.
Pyramid. The other side is still.
Yes, pyramid.
Bro.
Eh?
Leni chief, yani chief. Unajua tulisema kuna fake life. Tumengoja usote. Oh, usote bro.
Siwezi sota. Na sota kwa nini? Ni sote kwani shetani amekufa ndio ni sote? Siwezi sota.
Eh?
Siku ile utaniona nimesota ni kifo ikinichukua basi hapo nimesota.
Ile siku utasota.
Siku nitasota ni kufa. Kifo ndio itanisotesha.
Bro man, like hey.
Juu hata unajua mimi kitu yenye naweza fanya hadi ifike nifikirie kujiua, niamke nipate nimesota.
Hautapenda.
Nakufa. Eh?
Huh. Sasa sahi bro, how do you manage people like when you meet each and every person, wanakushangilia, wanataka pesa.
Watu wanataka pesa. Unajua pesa haijajiandika inatoka wapi. Na mi mostly hata pesa mi natuma na simu, sipeani cash. Natuma na simu. So unajua pesa haiandiki jina imetoka kwa kanisa ama hii imetoka kwa shetani ama hii imetoka wapi.
Ishai happen kuna mtu anakutusi online anakuambia hizo pesa za shetani sitaki sitaki, alafu anakudm anakuambia sunieke kabisa.
Wananitusi. Sasa waacha hata hivi tu life. Mtu anakuja akiwa na watu anajifanya oh, pesa zako ni za mashetani nini, akipata shida anakupigia kando, ache.
Anakupigia simu bado.
Nimekwama bana, okole.
Na unawatumia hata unafanya sasa.
Nilikuwa nafanya hivyo kitambo. Sahii niliona, unajua my enemy ndio niliona kwanza, ndio wanakuanga mstari wa kwanza kutaka uwasaidie, lakini mambo yenye wanaongea huko mbaya kabisa. Though sina shida na mambo, lakini sasa unajua sina shida na wao kuongea, lakini shida ni unasaidia mtu alafu baadaye anakugeuka.
Anakugeuka.
Unaona, eh. Hiyo ndio shida.
Lakini sasa hii huko nyumbani watu wametulia siku hizi.
Nyumbani wako sawa. Sasa nyumbani mi ni huko, mi ni king.
Wewe ndo king.
Mi ndio king mtaa. Nikifika wanajua chifu amefika.
Nasikia watu upanga line huko home.
Wanapanga line. Unajua mi home nikienda nanunua sukari gunia 10, nanunua mchele gunia kama 20, nakuja nanunua hii mafuta ya salad kama 20 liters kama 15. So nikifika huko home mi ni mea. Watu wanajaa kwa boma na kupea sukari kilo 2, mchele kilo 2, mafuta salad.
Huko ni wapi?
Ushago.
Inaitwa wapi?
Butula.
Busia.
Busia, iko Busia County.
Hey bro, kwa sababu kuna jamaa shai niambianga hapo hivyo, wewe Jango ni wa home huko. Na akwangi ni mtu mnoma akifika home.
Home naye mi ni mno. Kama mi nagawa, naweza amua nagawa mbolea constituency mzima. Kama hii mwezi wa 8 wanaenda kupanda, naenda nagawa mbolea.
Mbolea.
Kila mtu anapanda na mbolea. Sasa kila mtu huko Butula amepanda na mbolea ya shetani bana. Pesa za shetani wamekula.
Zinafanya kazi.
Hata si huko peke yake, Kenya watu wamekula hizi pesa za shetani.
Na wanasaidika nazo.
Sana. Wanasaidia, zimesaidia wengi.
Sasa one word for shetani.
Shetani msee mzuri sana.
Msee mfiti.
Shetani, shetani mpoa bana. Yaani hii maisha bila shetani sijui ningekuwa wapi bro. Yaani ningekuwa kama singefungua jicho la tatu na nione kuwa shetani ni mtu mzuri venye watu wana, yaani nikaona shetani sio mtu mbaya venye watu wanamjaji. Ni mtu mzuri. Na mimi nime experience uzuri wake na bado na experience.
Yaani You want to say watu huwekelea shetani hizo mabaya?
Sana. Unajua mambo mabaya, si watu unajua mambo mabaya ni ya shetani. Unaweza niambia kitu mmoja ambaye yenye shetani ameifanya?
Lakini nilizaliwa nikiambiwa hivyo.
Ah, haya, kuna kitu yenye shetani amewahi kufanyia mbaya?
Sasa hata sielewi.
Yeah. Unajua si sasa si hata wewe una believe shetani mbaya. Kuna kitu mbaya amewahi kufanyia? Wewe hata umewahi muona huyo shetani?
Sasa ile mtu anasema mtu ameiba kitu, amemdanganywa na shetani.
Si ndio hiyo sasa, yaani ni watu wamekuwa brainwashed na hiyo sasa New Testament ya kujudge shetani. Yaani kila kitu New Testament, kila kitu imesingizia shetani.
Hadi kuna vitu zingine shetani anasema hata hapa hivi
Hata tu ukikula ushibe uhare hapa ni shetani.
Na wewe ndio umekula.
Ukikula ushibe utapike, shetani. Ukitembea tu hapo ujikwaa kidogo hata uteleze uanguke, shetani. Sasa unashindwa, huu shetani wanamtaja hata mahali penye hayuko, hata hajui.
Uligundua lini huu msee ni mzuri?
2013.
Before akupee do.
Eh, before.
Ulimgundua aje?
Unajua kitambo pia mi nilikuwa na believes kuwa shetani ni mtu mbaya. Yaani niliona ni kama yeye ndiye anafanya niteseke. Lakini kukuja kurealize kumbe Yesu ndiye alikuwa anafanya niteseke kwa sababu alikataa mahali bana.
Sasa Yesu ama pastor? Ni kama unachukua mambo ya pastor unaekelea hiyo.
Yaani sasa si pastor wanafuata mambo ya Yesu. Sasa si Yesu ndio wanamtumikia Yesu.
Mimi naonanga mambo ya Yesu si mbaya vile, lakini pastor ndo hujaribu kufanya
Bwana bro, Yesu alipoteza watu. That's why unaonanga even in church wana perform miracles za uongo zenye Yesu alikuwa anafanya. Yesu kwani unajua ndio Yesu akuja apigwe. Apigwe. Alikuwa amejaza uongo kwa watu. Wafarisayo wakaona huyu Huyu anapoteza watu na injili ya uongo bana, wakaamua
Tumaliza. Hata alikuwa amejaza watu uongo.
Eh bana, alikuwa amejaza watu uongo. Kwa hizo sijui mwaka mmoja, na ni mwaka mmoja tu wamelisha watu uongo. Mbaya sana.
Yaani Mansolo karibu angushe government.
Wakasema huyu wacha tu, si anasema yeye ni mwana wa Mungu na uongo yake hiyo, wacha huyo Mungu amsaidie. Alimsaidia.
Lakini chibu kwa funny.
Si funny, ni ukweli. Hii ni true story. Unajua mimi nakwambia true story, wachana na zile zenye watu wanakuambia wakisoma kwa Biblia. Mimi nakwambia reality.
Hakutaifika siku moja useme, hakutafika siku moja useme, manze Manu, nilikuwa sharp boy hiyo time manze. Yesu, Jesus is the way.
Ah, no, there is no, hakuna. Si tuko na wewe bana. Hakuna siku utaniona nasema Yesu ndio the way. Unaona? Mi nilishaamua maisha yangu permanent. Na uzuri tuko na freedom of worship hapa Kenya. So mimi nilifuata njia yangu, hii ni yangu. Unless kama ule pia anaona na ako interested anataka kufuata njia yangu, it's okay, unaweza kuja tuende pamoja. Lakini sasa we kama unaona njia yangu ni mbaya vile wewe una believe, wewe endelea kuteseka huko na Yesu wako bana. Lakini mimi hakuna siku nitasema sasa mimi Chief Benard nimerudi sasa kwa Yesu.
Before uingie Freemason, kuna ule pastor alikuwa anakupreachianga. Mnaongea na ako sahi?
Ako.
Na huwa mnaongea nini?
Bishop ako,
Mnaongea nini mkimeet?
Ah, hatujai meet. Unajua, acha nikuambie. Bishop, unajua home. Unajua alikuwa bishop. Sasa home kuna watu walikuwa wanaenda hiyo church wa kifamilia kwa sababu unajua mimi nilikuwa kwa hiyo church na nilikuwa nimeamini sana.
Altar boy.
Ah, hii altar boy nilitoka ilikuwa Catholic. Sasa nikakuja kwa hizi deliverance.
Protestant.
Sasa unajua pastor alikuwa ananiaminia kwa sababu mimi nilikuwa napiga jua kali, natoa, nanunua viti church, fungu la kumi natoa, harambee ikiwa church natoa, lazima jina yangu ikuwa hapo. Sasa nilikuwa wananitambua church. Sasa unajua familia kwetu kuna watu walikuja wakanifata pia kwa hiyo church. So venye mi nilitoka, si pastor alifukuza watu wa home church bana, akasema ati wanaingiza baridi kwa kanisa. Ati wanatoka kwa kina chief. Sasa wakienda church watu wanaona ni kama huyo pastor pia Ni wa shetani.
Ni wa shetani.
Si akaambia, akastopisha watu wenye walikuwa kwa familia yangu na jirani, wenye walikuwa wanaenda hapo church.
Lineage yako.
Sasa imagine, sasa ndio nakuambianga Hizi church ni za uongo because kama wewe ni pastor, si ndio?
And you're truly worshiping God.
Na una worship God na huyo God mwenye una believe that yeye anaweza fukuza mapepo.
I get you, I get you.
Sasa badala afukuze mapepo hii yangu yenye niko nayo iende, na ana involve familia. Ati wasiende kanisani.
Kwanza alikuwa anafaa kuwaombea watu.
Si awaombee hizo mapepo zenye labda mi nimewaweka zitoke. Yeye anawafukuza tu, analeta baridi kwa kanisa bana.
Do you know at some point?
That's why nachukia mapasta kwa sababu nawaonanga ni kama hawafikiriangi kitu before wafanye. Wewe unafukuza mshiriki na wewe unajiita pastor tu unataka unaombea watu hao.
Sasa huyo pastor sahihi unamwonanga?
Namuonanga siku moja moja. Ako.
Hajaitisha nini msaada hivi akikuona ukigawa vitu huko nyumbani?
Sasa unaona there is a day, kuna time mtoto wake alikuja akapass tu nikiwa tu kwa Freemason tu. Alafu sasa Wa pastor akapass.
Mtoto wa pastor.
Alafu by that time nilikuwa na
Ulikuwa grandmaster.
Nilikuwa tu grandmaster, nikawa na Demio ya red hivi. Nilikuwa na Demio, not nini, Mazda. Nilikuwa na Mazda 65 ya red.
Wakasema umepeana.
Sasa mimi nikasema venye huyo alikuwa pastor na huyu kijana yake namjua juu tulikuanga naye church. Alikuwa anajua kucheza keyboard kabisa na kufundisha Sunday school. So mi nikasema wacha niende matanga at least juu ya huyo kijana alikuwa mori wangu. Bro, mi kufika na gari. Sasa mimi si obviously nakuwa mse handout, unajua watu wakikuona chifu nini. Mi nikapeana bana. So alisema mi nimekuja hiyo sherehe, sasa nimekuja kusherekea venye mtoto wake amekufa, mi ndio nimemuua.
Amekufa. Akasema ndio ulimuua.
Wakasema hadi nisiende matanga kuzika. Nikasema it's okay. But pesa mchango yangu nayo nilipeana, walipokea.
Walitumia kwa hiyo mazishi.
Walitumia kwa hiyo mazishi pesa ya shetani.
So nani alikuapproach akakwambia usikuje? Pastor mwenyewe? Ama watu walikaa tu?
Sasa pastor ni bishop. Sasa kuna si ako bishop, si anakuwa na mapastors. Sasa yeye hakukuja direct. Kuna nini? Utakati tu hapo.
Shika tu, shika tu, shika tu.
Utakati tu.
Akatumana nini?
Sasa pastor si ako na mapastors wengine kwa sababu yeye ni bishop.
Yeye ni bishop, yeye ni director.
Yeye ni director. Sasa akaona yeye hawezi nikujia direct, akatuma pastor wake kanipigia simu.
Kama umeingia hiyo compound. Kama umeingia.
Kama sasa nimeenda sasa nisikuje siku ya matanga.
Oh.
Itakaa yeye pia ako kwa shetani. Sasa akanipigia simu, ni aje, unajua ananiita tu Ben. Kasema poa. Akaniambia sasa hapa venye ulikuja imeleta baridi kwa boma. Sasa sisi tulikuwa tunaomba tuka ulikuwa unapanga kuja matanga usikuje. Nikasema it's okay, lakini mchanga wangu ilifika, si ndio? Nikasema hiyo iko sawa, asante. Sio story nikalengana nayo hivyo.
Hukuchukulianga serious.
Mimi sichukuliangi vitu serious, ni normal kwa sababu hawafikirii. Unajua ukiwa unaishi ukishakuwa mtu mzima unafaa ufikirie zaidi. So mimi naonanga is like wao hawafikirii, bado wanataka akili wafikirie zaidi.
Lakini chief. Okay, unaona hakuna siku ishai nini ukiendanga place alafu watu waseme ndio ule jamaa wa shetani, ule mtu wa shetani, ule mtu wa shetani.
Oh.
Haikuumizangi?
Hainiumizangi. Sasa mi niko very proud bana. Unajua mi najivunia kuwa mwana wa shetani. Hiyo niko nayo. Hiyo najivunia bana. Hiyo yani ni kitu iko kwa damu.
Kuwa mwana wa shetani.
Kuwa mwana wa shetani hiyo iko kwa damu kabisa na haiwezi toka. So hata nikifika kwanza, hata ukiniambia mtu wa shetani nafurahia. Juu at least
You are recognizing me.
Bana, my God. Najua my God is respected lazima.
Unaonaje huo ukiona sisi wenye si wa shetani tukiteseka?
Huwa nawahurumia, lakini sasa nitafanya nini?
Unatuhurumia.
Juu sasa bro, una bado unateseka na bado umekatalia kwa Yesu. Si nilikuambia Yesu alikataa mali, mnamkatalia kwa nini?
Akakataa mali gani?
Aliitwa na shetani njoo, akawekwa kwa mlima.
Worship me.
Hey.
Akaonyeshwa mali yani dunia mzima yote, hii dunia yenye tunaishi yote.
Kingdoms of this world.
Yesu akasema hapana. Alafu wewe una expect umwamini Yesu alafu uishi maisha mzuri, utateseka kama vile wafuasi wake walikuwa wanateseka.
Kwa nini Yesu alikataa hiyo mali?
Yesu sasa unajua alikuwa
Alikuwa anataka aongezewe nini?
Alikuwa tu na ufala ingine hapo tu, hakuwa anajielewa. Hakuwa anajielewa, alikuwa fala ingine hapo. But saa hii anatamani angekubali.
Hadi sasa anatamani.
Saa hii unajua anasema hata ningekubali singeuawa. Unajua regrets inakuja baadaye.
Ukishasota.
Si aliona, unajua aliona ni jokes.
Sasa acha nikuulize. The end game of Satan ni gani? Kwa sababu okay, mwishowe kutaendaje?
Satan ana
Mnaenda wapi nyinyi wafuasi wenu? We know sisi wa Kristo ama followers of God of Jesus, we are going rapture, going to heaven. Nyinyi mkubwa wenu mnaenda wapi?
Bro, there is no heaven. So unaona hapo ndio mnajidanganyisha, hakuna heaven. Unaona hapa tukiishi hapa, hapa ndio heaven, hell iko hapa. Hizi vitu zote unapatana nazo hapa. Ukikufa unazikwa. Mbona ukikufa unazikwangwa?
Sasa hiyo ni mwili inazikwa.
Si ndio?
Sasa kuna spirit, kuna spirit.
Spirit na mwili zinazikwa. Kuna ingine na bakingi. So ukikufa hivi unazikwa mzima mzima. Tena unadungwa suti bana vizuri.
Unaenda wapi?
Unawekwa futi 6 chini tena wanakuweka hapo.
So you live once.
Once. Hakuna maisha ingine.
Ndio maana nyinyi watu wa Freemason mna enjoy sana.
Juu mwisho wa maisha ni kifo. Na kifo ikifika imefika, ikikuchukua life yako imeishia hapo. Hakuna maisha ingine. Mimi kama mimi sasa Chief Benard, hakuna life ingine naenda kuishi. Naishi nikingoja kifo. Ikikuja basi. Mimi sasa, mimi na maisha yangu, mimi na shetani tumemalizana hapo sasa.
Ndio maana unabadilisha magari kila
Si ndio? Naishi life bana yenye nataka. Mbona niteseke na naishi once? Mbona nisienjoy vitu za dunia na mimi niko hapa duniani? Hizi vitu ziko duniani zimetengenezwa kwa ajili yangu mimi.
But sasa Jesus alitupromise kuna zingine huko bro.
Jaba. Nani ambaye enda sasa huko heaven wewe umesikia kuna barabara huko heaven yenye utaendesha Lexus ama utaendesha V8? Kunayo barabara huko? Kuna mwenye ameenda huko akarudi? Niambie tu hebu niambie tu kuna mtu ambaye enda akarudi.
Sasa kwani watu wengi ni waongo? Naona kila mtu anasema.
Si ndio nasema, nakuuliza tu wewe tu na experience yako yenye unajua.
Yaani unaweza ona mtu mmoja, wawili, watatu, wanne, wote ni waongo waongo.
Sawa, toka watu waanze kukufa ni lini?
Enzi.
Umaiona kuna mtu ameenda akarudi?
Wale maboys ni hao, I think. No?
Eh? Wako wapi?
Kwa hiyo gari ama sio hiyo gari?
Wala wana gari. Umaiona okay, toka watu waanze kukufa, umaiona mtu ameenda heaven akarudi? Kando na ile story ya jaba ya Yesu yenye alirudi sijui hadi watu wakakataa kuamini, akarudi na jaba za nini. Umai sikia story ingine ati mtu ameenda akarudi?
Sijasikia.
Hakuna. Ukikufa umekufa, story yako imeisha. Unaona bro, hata wewe si unapendwa na wazazi, hata ukuwe na mke mrembo mzuri aje, ama ukuwe hata na mtoto anakupenda aje, ukikufa watalia one week, ya pili washakusahau sasa. Hata bibi yako, hata ukikufa saizi ana ukiwa, oh, hujaoa, kiungekuwa ungekuwa ukiwa na bibi ya kupenda, unaona ukikufa hivi after 2 weeks anatafuta tena mtu mwingine, anaenda tu anaishi na yeye.
Na life inaendelea.
Life inaendelea. Sio sasa story yako au exist. Unaona?
Yenyewe, kwani Chief unaielewa life aje?
Juu niko na jicho la tatu. Sasa unajua nikisema jicho la tatu la dunia, naona beyond yenye venye wewe unaona, nafikiria beyond.
Like bibi yangu nikizikwa leo, kesho anatafuta mwingine.
Si ndio? Hata tu kwa matanga yako hapo anaweza kuja jamaa kuja amchukue tu hapo. Kwani watu wangapi mabwana wamekufa na wameolewa? Si wengi, ni wanazaa tena na wanaishi peaceful.
Na na wanaishi tena.
Sasa we niambie nabii.
Wewe ni nani sasa?
Ndio na bro, life story.
Kwani shetani huwapigiaga story vile life huko?
Ah, unajua ukiingia kwa shetani utajua dunia.
Unaanza kuelewa
Unaelewa kila kitu venye inaenda. Hautafikiria same. Mi siwezi fikiria venye Mkristo anafikiria. Mkristo anafikiria ni ufala, ni kama akili yenye iko na uji. Juu vitu zenye anafikiria hata we mwenyewe tu nikikuanza, usiwewe ni Mkristo, hata mi nikianza kukuuliza maswali one by one kuhusiana na Ukristo, hata we mwenyewe utajiona tu fala. Lakini sasa juu unang'ang'ania, unabishania, uko na ile inaitwaje, uko ume nini, akili yako ime brainwashiwa, sasa huwezi ni believe.
But Yesu alikuwanga strong aje aka brainwash the whole world?
Sasa hii story yote ilikuwa scripted na wazungu. Jua wazungu, hata Biblia. Unajua Biblia imeandikwa na mzungu. There is a war, world war. So unajua mzungu ako na akili sana. Akasema hapa wacha create peace, aandike Biblia. Mi Biblia so wanasemanga Biblia, mi naweza choma Biblia alafu hakuna kitu inanifanyikia. Si ni kitabu naweza Mi nachoma bana.
Unaweza choma?
Si wacha siku moja nitachoma utaona. Ama wewe mwenyewe ununue Biblia ulete na iweka na so wanasema ichomekangi, nachoma na inachomeka. Sikudanganyi bana. Mamorio ndio hao sasa.
Zidi wale. Yaani hasa wamekuja mguu hivyo.
Ah, sasa huyo jamaa unajua, huyo jamaa nilikuwa na unaona venye anatembea. Huyo jamaa nilikuwa nimechukua namsaidia vizuri sana. Akaniibia bana.
Unasema alikuibia?
Sasa hii naona analia analia hadi nimeuliza mafans wangu wameniambia nimsamee tu. Juu anateseka.
Alikuibia do ngapi?
Ngiri so.
Ah, ngiri so yote.
Sasa unajua ni kidogo.
Yaani kidogo kwa
Kijana akapotea wiki akadhani ni pesa mingi. Sasa hii mashida ndio hizo zimemrudisha.